Mwaka 2027. Mwanahabari wetu Duncan Mutua na mengi zaidi.
Ndiyo hali ilivyokuwa mapema leo mjini Cairo kwenye kongamano la kamati la utendaji la shirikisho la soka barani baada ya tangazo hili.
To host the AFCON 2027 is
Kenya, Tanzania na Uganda zikishinda zabuni ya kuwa wenyeji wa makala ya 36 ya dimba la soka la kombe la bara Afrika mwaka 2027 baada ya kuwabwaga Botswana, Misri na Senegal.
Kenya ikiungana na Uganda na Tanzania tumefaulu kuwa hosts wa AFCON in 2027.
Lakini baada ya tangazo hilo, Rais Motsepe alitoa onyo kali kwa Kenya, Tanzania na Uganda kuhusu miundo mbinu ambayo itahitajika na viwango vyake, Kenya ikiwa tayari imeanza mipango ya kujenga nyuga mpya na ukarabati wa uga wa Nyayo na Moi Kasarani.
We will now mobilize every resource. We will mobilize every person and every sector to make sure that we deliver a world-class football event in 2027.
Rais William Ruto aliongoza Wakenya kushangilia tangazo hilo huku Wakenya wakitoa hisia zao kuhusu tangazo hilo.
Mi kama mchezaji, at least is a good start for us. At least tutakuwa tumeingia, alafu following that tulikuwa tumetolewa kwa mambo na FIFA ilikuwa imetuban. Itakuwa ni chance mzuri ya kuingia AFCON after a long period of time.
Tuko na matumaini ya kwamba matayarisho yataenda shwari, kila kitu itakuwa safi na tutaweza host ile dimba na tuweze kushabikia timu yetu ya Harambee Stars.
Nimefurahi sana na najua itakuwa na economical impact kwetu. Hali yetu si nzuri vile tunatapatapa, lakini tuko na hope kwa AFCON is one of the events zenye zitakuja kutusaidia kama Wakenya.
Duncan Mutua, Askofu, TV47 Michezo.
Ni furaha iliyoje kwa Wakenya. Kwingineko ni kwamba sekta ya elimu huenda ikajipata kwenye hali ya atiati baada ya bunge la kitaifa.